Dida ameondoka, hatuko naye tena, na kuna vitu ambavyo ilikuwa mimi natamani tuvifanye pamoja na tulipanga tuvifanye pamoja, lakini kwa bahati mbaya hatukufanikisha. Mwenyezi Mungu hakutaka tuvifanye tena. Kuna ambavyo tumefanya kwa pamoja, Mungu alijalia tukafanya.
Pole sana. Pole sana. Pole ndugu yangu, mwanaume kwa ujasiri.
Kuna ambavyo tumefanya, Mungu alijalia tumefanya, lakini kuna ambavyo tulikuwa tumepanga baada ya kurupushani nyingi tukawa tumepanga tuvifanye, ambavyo kwangu mimi sio kitu kizuri kuvizungumza kwa sababu tena hayupo. Tulipanga tuvifanye kwa pamoja, lakini hatukuwa na ugomvi tena. Hatukuwa na ugomvi tena, ila tu vizuri sana.
Mnawasiliana vizuri.
Tulikuwa tunawasiliana vizuri, tulikuwa tunakutana vizuri. Lakini haya nilikuwa natamani tungeyazungumza wote, kwa sababu kuna namna tulipanga mimi na yeye kwamba tunarudi vipi kwa watu baada ya kila kitu kutokea na nini. Lakini Mwenyezi Mungu hakupanga, Mungu amempenda zaidi. Basi si vizuri mimi nikimuongelea, kwa sababu ninapomuongelea tulichokipanga wawili, watu hawakuwepo. Nikikwambia leo na wakati yeye hawezi kuprove kwamba ilikuwa hivyo au hivyo, kila mtu anaweza akasema la kwake. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuzungumzia tulipanga nini, ilikuwaje, lakini tulikuwa sawa. Tulikuwa sawa na marehemu vizuri sana. Kwa naye sawa.
Vitu kadhaa ambavyo labda unavikumbuka vya mwisho mwisho ambavyo mlivizungumza katika maongezi yenu. Yaani mlikuwa mmeongea vitu gani? Mlikuwa mmeongelea nini? Ya unahisi ndo kumbukumbu ya mwisho aidha ya simu au ya chat?
Kumbukumbu ya mwisho ambayo ni ya msingi sana ambayo naikumbuka ni aliniambia yeye ameamua kumrudia Mungu. Aliniambia binadamu, watu unaishi nao vizuri, wengine wanakutakia mazuri, wengine hawakutakii mazuri, lakini wakutegemewa ni Mungu. Aliniambia mimi nimeamua kumrudia Mungu na tegemezi langu ni Mungu. Na kama mliona posti zake za mwisho mwisho zote hizi, alianza kuwa na posti mambo ya Mungu sana. Na kumrudia Mungu kwa maana gani? Watu hapa kuna kitu hawakielewi. Dida maisha yake aliyoishi yote nisingependa niyaweke hadharani kwa sababu yeye hakupenda kuyaweka hadharani. Yeye alikuwa ni mtu wa watu, ni mtu wa kusaidia kwa siri. Akitoa huku huku hataki mkono huu ujue. Ilikuwa siri. Na maisha yetu yote tulioishi ilikuwa kuna wakati sisi tunakosa kabisa, lakini kwa sababu kuna simu tumepigiwa, kuna mtu yuko Mbagala anasema mimi ni mlemavu, labda choo ninachokwenda kimeanguka, kuna pesa tulipanga matumizi mengine, anaitoa ile pesa yote anamtumia yule, na ananiambia hakuna jinsi. Na kwa uzuri Mwenyezi Mungu alimpa mwanaume ambaye naye aliridhia hayo, lakini hiyo system nimemkuta nayo kwenye maisha yake, na mimi ilikuwa inanipendeza. Lakini kutoa ni moyo. Yeye alikuwa mtoaji sana, amenifundisha vitu vingi sana, sio tu mpaka akujue. Dida ulikuwa unampigia simu, sisi tulikuwa tunapigiwa simu tumelala saa 8 usiku. Tunapigiwa simu. Wakati mwingine tuko safarini, tunafuatwa, gari inasimamishwa, watu wanasimama mbele. Mtu anakueleza matatizo yake, tunatoa pesa. Ananiambia, baby una shilingi ngapi hapo? Namwambia na shilingi kadhaa, na yeye anaangalia kwenye akaunti yake, anatoa pesa. Mpaka anamwambia, sasa huku tunakwenda safarini hatujui inakuwaje. Anasema Mungu anajua. Na kweli Mungu alivyokuwa ajabu, tukifika anapigiwa simu ya kazi. Kuna kazi sijui harusi, kitchen party, sijui tarehe ngapi, anamwambia nitumie advance, inaingia milioni 1. Kwa hiyo tulitoa 200,000. Anambia bibi unaona, kwa maisha yake alikuwa hivyo, mtu wa kutoa kupitiliza. Alikuwa mtu wa kujitoa, alikuwa mtu wa kusaidia, lakini hata siku moja hajawahi kuposti kwenye gari kwamba ndo tumekutana na kilema barabarani huyu jamani tunamsaidia. Anachoposti yeye anafurahi, anacheza, anaenjoy maisha yake, moment zake zote alikuwa anapenda kufurahi. Kwa hiyo watu hawamjui Dida katika upande huo, na mimi nisingependa kuyazungumza mengi ya kwake kwa sababu mwenyewe alitaka yawe siri, lakini Wanasema dua njema pia mtu anapoondoka sio tu kumuombea dua ile ya kuketi kitako, kuzungumza mazuri yake na mema aliyoyafanya ni dua kubwa sana, ni dua kubwa sana. Na wakati mimi nimepoteza fahamu, niliposhtuka nikawauliza vipi, wakaniambia ni msiba, ni kweli mwenzako hayupo. Nikawaambia wamezika, wakaniambia hawajazika, nipelekeni. Tukaja tukazika. Tulipomaliza pia sikuwa sawa, nikarudi nyumbani. Wakati na wanaendelea familia kuniangalia, nikawa naangalia, unajua najua watu wengi wengi mno ambao kawasaidia, ambao kahangaika nao. Kwa hiyo kuna mazuri mengi tofauti tu na utangazaji. Maana watu wengi wanamjua Dida kama mtangazaji wa Wasafi, wanamjua Dida kama mtangazaji wa kipindi cha taarabu. Kwa hiyo huenda kuna watu wanajua taarabu tu na utangazaji, ile uchangamfu wake na nini. Kuna mambo mengi ameyafanya yako nyuma ambao aliowafanyia wapo hai, ambao huu ndio muda sahihi. Tusiposema leo hakuna tena muda wa kusema. Kwa hiyo ni respect watu watasema, watapaza sauti wakisema aliyeondoka alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na nafasi kubwa katika jamii, sio tu katika vipindi vya radio kama mnavyomuona. Lakini watu waliosaidiwa wana nafasi nyingi sana. Kama kwa mfano mapresenter, sasa hivi unaona watu ni wiki ya maombolezo, kila mtu anaongea kwa namna yake katika radio kutokana na kipindi, kama ni mtangazaji anaongea. Kwa respect na sisi watu ambao ni wapembeni tuliosaidiwa na wasanii wengi amewasaidia, wengi wamemfuata wanalia machozi, mimi nikiwa nipo, na wengine walipitia kwangu kwa sababu waliona njia ya kumpitia kwa Dida, hapa tupite kwa Mr. Nana kwa sababu yuko karibu na Mr. Nana. Na mimi niliwashika mkono nikaongea naye. Uzuri ukiongea naye anaelewa, anasaidia haraka. Amewasaidia wengi. Kwa hiyo nilipopata nguvu nikasema lazima wengi watakuwa wameongea mazuri yake. Wengi watakuwa wameongea, lakini nilikufa moyo nilipokuja kugundua hakuna hata mtu mmoja ambaye mpaka sasa hivi amesema. Inawezekana motion za watu, sitaki kumlaumu mtu. Mtu akipata tatizo kila mtu kuna namna anachukulia. Mwingine motion yake labda kukutana hata kuongea wapi, lakini mimi nikasema okay sawa, watu wamekaa kimya, kuna mengi. Huenda wamekaa kimya wameumia sana, lakini mimi sitakiwi niumie kupitiliza kiasi kwamba nishindwe kusema mema na mazuri ya Dida, wakati mimi nayajua zaidi na hisi kuliko mtu yeyote. Kwa sababu huo usiku wa manane ninaokuambia tumelala, napigiwa simu na watu ambao hawajiwezi, wajane. Sisi tulikuwa tunasomesha familia, Mwenyezi Mungu amrehemu sana. Familia nyingi zilikuwa zinapata madaftari, kula na kila za wajane wengi sana ambao hawawezi kusema, hawana pa kusemea. Ni wamama ambao hana, maskini ya Mungu, hajui hata Instagram, hana followers hata wawili, hajui hata anaenda kuongelea wapi. Hamwezi kumuita kwenye kipindi akasema Dida alifanya haya. Na lengo la Dida haikuwa watu waseme, lakini kumsemea mema na kumwombea dua ni sehemu ya dua njema sana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anatazama ulikotoka, ulioishi nao, umewafanyia nini. Sasa wakiwa wanatamka kwa vinywa vyao alitutendea mema haya, inakuna vitu inakusaidia. Lakini wakiwa wamekaa kimya, kila mtu amekaa kimya, kuna mtu mwingine hajui, anakuambia tu alikuwa tu mtangazaji anaongea vizuri kwenye kipindi, mtangazaji wa mashamsham. Kingine anakuambia napenda posti zake alizokuwa anaposti kila wakati, ana vibe. Huyo sio Dida. Huyo ni Dida wa package ndogo sana ya Instagram. Unajua watu wa Instagram wasichokijua, kila mtu unapewa kutokana na package yako. Yaani mimi siwezi kuja kuongea mambo ya familia yangu kwenye Instagram. Package ya Instagram nitaangalia Instagram wanastahiki nini. Sasa hivi kuna watu wanalalamika, wanasema umefiwa na mwenzio, muombee dua sana. Ni kweli wanachokisema, muombee dua. Na mimi huenda nafanya dua zaidi ya wanazozijua wao. Lakini Instagram ni sehemu sahihi ya mimi kwenda kuonyesha dua. Kwamba nikiomba dua sasa nitarekodi clip ni post Instagram, ili nyie watu wa Instagram mseme kwamba Nana anamwombea dua Dida. Lakini nyie kuna vitu vinaendana na nyie ambavyo natakiwa nivifanye, kama kuwaambia mazuri ya Dida. Na mimi
Hapo hapo Mr. Nana, kwenye kutoa wimbo wako pia ambao unamlilia Dida kwenye Instagram kama unavyozungumzia, watu wanachukulia kama unatafuta kiki. Naona hizo comment, najua pia utakuwa unakutana nazo kwamba umetumia pengine hii situation ya msiba nani kama kufanyia kiki ya wimbo. Una kipi cha kuwajibu sasa hawa ambao pia wanatoa hizo comment za aina hii?
Huyo ni mtu ambaye alikuwa ni ameguswa na msiba, hakuwa ananijua mimi, hakuwa anamfuatilia Dida vizuri. Kwa hiyo siwezi kumlaumu, nampa pole na msiba, kwa sababu muhemko wake wa msiba umempelekea kuandika hivyo kwamba ni kiki. Mtu anayenijua mimi na aliyekuwa anamjua Dida, Hawezi kuongea hilo neno kwa sababu aliyenitambulisha mimi kwenye mitandao ni Dida. Dida ndo alikuja Instagram akawaambia kuna mtu anaitwa Mr. Nana, nampenda, ni mwanaume wangu. Yeye ndo alikuja akasema.
Kuna watu walikuwa hawakufahamu pia.
Watu walikuwa labda hawajui. Ndio maana nasema kuna mtu mwingine alikuwa ni shabiki wa Dida lakini aliacha kumfuatilia labda siku nyingi. Baada ya kusikia msiba ndo ameanza kufanyaje? Kufuatilia. Kwa hiyo mtu anayesema ni kiki si mlaumu, lakini mimi nilichokifanya, kwa mfano, unaweza ukawa wewe ni mtu mwema, ni shehe, ukaingia kasino. Kasino kule watu wanakufanya mambo ya kishenzi, wanajiuza, wanafanyaje, ukaonekana unaingia, atakaye kuona atasemaje? Ambaye anakujua ni shehe atasema kwamba yule hakuna shehe tena. Unaona, unajua tatizo hapo ni kuimba mziki. Watanzania wengi wanazungumzia mziki, hawazungumzii kilichoimbwa ndani ya mziki. Hiyo ndo tatizo wanachoshindwa kuelewa hapo.
Nimeona jana mtangazaji wa EFM Samio Love pia amezungumza kwamba kwa hiyo ulijiandaa kabisa ukavaa suti ukaenda kukalia kinanda lakini ukashindwa kupiga kinanda. Yaani kuna namna alikuwa anaipublish kama vile pia kutopendezwa na ile video ambayo uko kwenye kinanda umevalia suti.
Ndio maana nasema turudi kwenye mada yangu afu na kujibu hiyo. Akiingia kasino yule kiongozi wa dini, lengo lake kichwani ni kutafuta dada mmoja mmoja anayefanya mambo mabaya, amuhusie kuhusu Mungu, amtoe kasino ampeleke msikitini au kanisani. Kwa Mungu amefanya jambo jema ubaya?
Jambo jema sana.
Ila nyie binadamu amefanya jambo jema ubaya kwenu? Amefanya jambo baya.
Akasema sheka nimemwona kwenye mlango wa kasino.
Si ndio? Shehe ameingia kasino, si ndio? Na mtu akienda msikitini au kanisani kwa lengo la kutafuta mtu amroge au ampe kijini amtupie au amfanye kitu, wanadamu mtasema amefanya jambo jema, anaswali yule, si ndio? Lakini kwa Mungu amefanya jema ubaya? Amefanya jambo baya, si ndio? Sawa. Mimi nilichokuwa nataka, mimi sio mtangazaji kama Samio Love. Samio Love ni mtangazaji. Yeye atakaa hiyo FM, atawaambia Watanzania kutokana na hiyo redio yake na kipindi chake, kwa sababu kapewa airtime, atawaambia watu nampenda sana Dida. Dida alikuwa mzuri sana. Si ndio bwana? Mimi niliyelala naye kitanda kimoja nikaishi naye, najua mema yake kuliko wewe uliyeenda kwenye redio kwa sababu una sababu. Mimi nazungumzia wapi haya mema yake? Au mlitaka ni yanyamaze, ni afiche, nikae kimya kwamba kama vile hakutenda mema katika maisha yangu au hakuna mema ninayoyajua. Sasa kama kuna mema nayajua na kuna mema kayatenda na sina pa kuzungumzia, na mimi kazi yangu ni mziki, nitajitahidi niwasilishe ule ujumbe wangu kwa njia yangu hiyo ya mziki, watu wajue mema ya Dida, na nitayapigia kelele mpaka nakufa. Nitayaongea mema ya Dida na sitoyasahau maisha yangu yote mpaka nakufa. Wewe ukisema ni kiki, unajua ninachomshukuru Mungu, Dida alinifundisha kitu kimoja. Wakati ananitangaza kwenye public ya watu, watu wengi walikuwa wanakuja, wengine wanatukana, wengine wanaongea hiki, wengine hiki. Alikuwa mimi nakaa naye chumbani wawili, ananifundisha, ananiambia unaona mitandao, huyu akicomment hivi usimjibu, huyu akifanya hivi usijibu, hii funga usiangalie, hii fanya. Kwa hiyo najua namna ya kudili nao, na aliyenifundisha ameshatangulia, na uzuri aliyenifundisha ndiye tunayemzungumzia. Yeye ndo alinileta kwenye mitandao na yeye ndo alinionyesha. Kwa hiyo mimi lengo langu ni kueleza mazuri yote ya Dida. Na unakuta kuna mtu mwingine anakuambia basi imetosha. Can you imagine, mimi nimetoa wimbo wa kueleza mazuri ya Dida siku mbili tu, lakini watu wanasema imetosha.
Yeah, naona hizo comment.
Unapata picha, kuna watu hawataki uendelee kuyapigia kelele mazuri yake. Najiuliza kwa nini? Kwa nini? Na ni watu wa maana kabisa ambao walikuwa wanatuchekea, unaongea nao wanakuona. Walitakaje ninyamaze kama vile hakuna mazuri aliyofanya? Eh? Lakini pa kuongelea mimi ni kwenye mziki, kwa sababu mimi sina pengine, mimi sina radio, mimi sina umwenyekiti wa mtaa, mimi sina gazeti. Na nataka Tanzania nzima ijue Dida hakuwa tu mtangazaji, hakuwa tu anaongea taarabu. Dida alikuwa anatoa misahafu. Dida alikuwa anasaidia wajane, Dida alikuwa anasaidia walemavu, Dida alikuwa anatoa pesa yake mpaka ya kula kwa sababu ya kuwapa watu. Mimi nimeshuhudia kwa macho, nimeishi maisha hayo na yeye. Mimi nisiposema atasema nani? Na mimi unataka nikasemee wapi? Kwa sababu mimi lazima nisemee kwenye mziki. Huu mziki huu ukiutumia vibaya ni mbaya, ukiutumia vizuri ni mzuri. Namjua kwa hata nilichokifanya yeye anaona nimekifanya na anajua nimetumia nguvu gani, na yeye anajua zaidi nimeumia kiasi gani kukifanya kwa muda huo mfupi. Lakini kuna mtu anaamua kuigeuza kwa maslahi yake binafsi, kwa sababu huenda hawataki Dida aombolezwe, kwa muda huo. Kwa sababu kuna watu wanalazimisha kabisa maombolezo yaishe. Sasa yanaisha kwenye moyo wako, ila kuna mioyo ya watu wengine kama mimi, hili halitaisha maisha yangu yote. Kwa hiyo kama unanipenda, kama unataka kuniangalia mimi, tuomboleze wote kuhusu Dida. Kama unataka kuendelea na maisha yako mengine, kaendelee tu na dunia nyingine. Mimi nimeshindwa kuendelea na dunia nyingine, nitamuomboleza Dida. Unanielewa sijui? Kwa hiyo mimi nina familia ambayo hata wakati nimepata taarifa nilipodondoka ndio ilinisaidia. Mimi nina familia ambayo ndio inanitazama sasa hivi kwa umakini. Nawashukuru sana familia yangu, namshukuru mamangu sana. Mamangu amekuwa mstari wa mbele kuniombea dua, namshukuru sana. Lakini pia hapa hapa niliposema dua kuna kitu nimekumbuka. Kuna watu wanasema swala la dua ni watoe wasiwasi. Mimi namuombea sana mwenzangu dua usiku na mchana. Na tena uzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu na wazazi wangu walinifundisha. Unajua maisha tunayoishi, tuishi vyovyote, lakini lazima tujue kuna Mungu. Kila mtu kwa imani yake ujue kuna Mungu. Kila mtu kwa imani yako jitahidi ujue kuna Mungu. Na jitahidi umjue Mungu wako. Na jitahidi ujue kumwendea Mungu wako wakati wa raha na wakati wa dhiki. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nilipata elimu nzuri. Kwa hiyo unaponiambia swala kuomba dua, mimi nalielewa zaidi, ila nashukuru kwa ukumbusho. Lakini nalifanya zaidi. Nalifanya zaidi hizo dua mnazosema za hitima, mimi nahitimisha mwenyewe. Mimi nikiwa na miaka 10 na ngapi sikumbuki vizuri, lakini nikiwa mdogo sana nimeanza kuhitimisha wengine. Mimi nimezika babu zangu na bibi zangu. Bibi yangu mimi nimemzika mimi. Mimi ndo nimepiga magoti nikasoma kitabu nikamzika. Kwa hiyo unapata picha na elimu ya kiasi gani. Kwa hiyo unaponiambia nahtimul Qur'anil Karimi wa karami wa wiki, mimi na mwenzangu tulikuwa tunapiga magoti kila wiki. Na tusipohitimisha ilikuwa ni vita kubwa. Mimi na yeye. Sio tu kuhitimisha, nimemtilisha udhu sana. Mwenyezi Mungu amrehemu huko alipo. Nimempigisha magoti sana usiku wa manane. Nimemswalisha sana. Kwa sababu ya vita zetu. Tuna vita nyingi ambazo watu hawajui tumezipitia, nyingi ambazo siwezi kuzieleza, mwenzangu ameshaondoka. Nyingi sana tumepiga magoti pamoja. Lakini swala la dua wasiwe na wasiwasi. Mimi nahitimisha mwenyewe, sihitaji shehe. Lakini nahitimisha mwenyewe na bado naita mashehe, na bado kuna hitima tunafanya kama familia kwa ajili ya Dida.
Pole sana.
Mimi unajua Dida ilifika mahala kuna dua moja inaitwa Ayatul Kursi. Ni kitu kikubwa sana katika imani yetu ya Kiislamu. Kitu kikubwa sana Ayatul Kursi. Ilifika mahala kwa matatizo na vita za wanadamu, nilimwandikia kwa maneno ile Ayatul Kursi. Nikamwandikia kwa maneno Allahu la ilaha illa Allahu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawmu lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhtuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Hiyo ni Ayatul Kursi. Nilimwandikia kwa maneno, akawa anaisoma Dida kwa maneno kila akienda kazini, kwenye mihangaiko yake, kwa maneno sio ya Kiarabu ya kawaida anaisoma. Ilikuwa ni kinga kwetu kutokana na vita zetu. Sasa ukiniambia mimi swala la kuhitimisha au kumwombea dua, na waelewa zaidi, nishafanya, lakini kwa package yenu watu wa Instagram hamuhitaji dua. Watu wa Instagram siwezi kuwaletea dua wala kuwaletea kisomo changu wala kuwaletea namfanyia mangapi mazuri Dida. Mimi najua na alishanifundisha Dida alikuwa ni mwema wa kutoa swadaka. Swadaka tulijaria ile ambayo anatoa misaafu, anaenda kwenye misikiti ananunua mazulia. Ni vitu ambavyo tena sio mjini, vijijini huko sisi tulikuwa tukienda, nyie mnatuona tunaenda kusherekea. Nyie mlikuwa mnaona tukienda vijijini tunaposti picha kwenye mamilima nini. Kabla hatujafika kwenye milima kuna vitu tulikuwa tunafanya vikubwa.